Looks bent. Fimbo inaonekana imepinda. Si mnafahamu eh? When immersed in the water, inapokuwa imezamishwa ndani ya maji. But appears straight when it's out of the water. Lakini fimbo hiyo ukiitoa hivi inaonekana haijapinda, iko straight. Is this true or not? Mbona mnajipinga? Why are you contradicting yourselves? So my question, empiricism criticize that not everything which you see is correct. So is this true or not? Eh? Nawauliza, mara ya mwanzo mmekataa kwamba haiko sawa. Kile ambacho kimeainishwa na milango ya fahamu kiko correct kama kilivyo, si ndio? Mlisema hivyo, mlipingana na wanafalsafa, sawa? Sasa mnakubaliana na wanafalsafa, si ndio? Kwa mmehama kule eh? I'm asking you. Kwa mmehama kule, kwa mnakubaliana kuwa not everything which you see is correct. Baada ya wanafalsafa, philosophers, kucriticize milango mitano ya fahamu kwamba kumbe kuna mapungufu, wakaanzisha kitengo kinachoitwaje? Authoritative knowledge. Wanafalsafa sio mchezo eh? Baada ya kuona kumbe wame criticize milango ya fahamu, wakatengeneza kitengo kinachoitwa authoritative knowledge. Read on class.
Authoritative knowledge.
Again,
Authoritative knowledge.
authoritative knowledge, which means, ni maana ya authoritative knowledge ni kwamba knowledge obtained through, kumbe milango ya fahamu peke yake haitoshi, wakaanzisha kitengo kinachoitwa authoritative knowledge, kwa maana knowledge obtained through research and experts. Ili upate maarifa ya kitu lazima uingie kwenye research na lazima uwe na expert. Is this true or not? Huh? True. In order to confirm everything, first of all, make sure that unafanya research. Ili uweze kuelewa uhakika wa kitu, lazima ufanye research. According to philosophers, usiridhike na five senses organ. Sawa? Hapa na watafuta wanafalsafa kwa mujibu wa swali la dada. Unafahamu eh?
Ili muelewe na falsafa kwanza, sio watu ambao pengine wanawadhani kwamba ni watu wamekurupuka, sio wafahamu eh? Kwa hiyo hii authoritative knowledge imeenda kwa mfumo huo. Is a knowledge which obtained through research and experts. Wanafalsafa wakasema hivi, among of those, miongoni mwa wale ambao ni expert wamefanya research kuhusiana na mwanadamu, akatajwa mwanafalsafa wa kwanza kumwelezea mwanadamu. I'm asking you the question. Who is the first philosopher or scientist who described about the source of human being? This is question for you. Only I need answer. Who is the first philosopher or first scientist to describe the source of mankind? Ni mwanasayansi gani, mwanafalsafa gani wa kwanza katika wanafalsafa ambaye amemuelezea umbile la mwanadamu? Kumbuka topiki yetu imemwelezea mwanadamu. Mungu anasema, narejea aya niliyoitanguliza, wa fi khalqikum, na katika umbo lenu wanadamu, wama yabuthu min dabba, na viumbe alivyovitawanya Mwenyezi Mungu, ayatul liqaumi yuqinun, ni dalili ya kuonyesha uwepo wa Allah. Lakini kwa watu gani? Kumbe umbile la mwanadamu ni dalili ya kuonyesha uwepo wa nani? According to Quran, sura 45 aya 4. But philosophers ambao wamepita katika mtiririko huu nilioeleza mpaka empirical knowledge, mpaka authoritative knowledge, waka criticize five senses organ, wakasema knowledge haipatikani tu kwa kuridhika na milango mitano ya fahamu, unatakiwa uende kwenye research. Sasa wao ikabidi wafanye research, wafanye utafiti juu ya umbile la mwanadamu. So my question, katueleza hapa dada yetu swali lake, wanafalsafa wanasema mwanadamu asili yake ni nyani. Is it? Isn't it? Wanafalsafa ndio hao wenye idea kama hizo. Sasa mimi nataka ili twende pamoja. Katika hawa wanafalsafa walio wengi, ni mwanafalsafa gani ambaye ndio wa kwanza kuelezea umbile la mwanadamu? Okay.
Mwanafalsafa wa kwanza kuelezea umbile la mwanadamu ni Charles Darwin.
Good. Charles Darwin. Huyu ndio mwanafalsafa wa kwanza katika wanafalsafa duniani kuelezea asili ya mwanadamu. Are we together?
Yes.
Na huyu kaikamata mitaala, si ndio tunafundishwa hivi eh?
Yes. Yes.
Sasa katika hawa wanafalsafa nataka nitoe faida moja. Kuna wanafalsafa wanaoitwa again, again,
Greek thinkers. Greek thinkers.
kuna wanafalsafa wanaoitwa Great Thinkers ambao wameiathiri sana dunia. Taelewa mara mbili.
Kuna wanafalsafa ambao wanaitwa great thinkers wameiathiri sana dunia, na ndio maana maudhui yangu ya mwanzo imeelezea Qur'ani ni mwongozo kwa watu. Sawa? Qur'an, shahr Ramadan alladhi unzila fihi alquran hudan linnas, mwezi wa Ramadhani ambao ndani yake imeteremshwa Qur'ani, Qur'ani ambao ni mwongozo kwa
Wanadamu.
Sasa hawa great thinkers wamedili na watu na idea zao zimefanya kazi na zinafanya kazi kwa watu. Kazi tulionayo sisi wahadhiri au mashehe ni kuelezea hizi nadharia za philosophers ambazo zimeathiri watu. Qur'ani ambayo ni hudan linnas, unawaeleza vipi watu walioathirika na nadharia za wanafalsafa kuwa Qur'ani ni mwongozo kwao? Si naelewa vizuri Waislamu?
Ndio.
Hapa nimepaelewa? Narudia, nasema hivi, great thinkers wameiathiri dunia kwa nadharia za elimu ya philosophy, lakini at the same time Qur'ani ambayo ni mwongozo kwa watu, jamii iliyoathirika nadharia za philosophers, wanafalsafa, zinawezaje kukubali na kuamini kuwa Qur'ani ndiyo mwongozo kwa watu? Ndio kazi tulionayo. Sasa basi, juu ya hawa great thinkers nataka niwataje wachache tu kwa faida. Among of great thinkers, wanafalsafa wakubwa duniani, kuna mwanafalsafa anaitwa nani? Huyu bwana amezaliwa mwaka 469 BC. Ni Mgiriki huyu. Lakini pia among of great thinkers kuna mwanafalsafa anaitwa Plato. Sawa? Wale wafuasi wa Plato katika philosophers ndio wakachukua wakaanzisha idea ya nursery schools. Tunaelewa vizuri eh? Mtume anasema hivi, adibu auladakum bisab'in, wafundisheni watoto wenu wanapokuwa na umri wa miaka mingapi? Kwa maana wamjue Mwenyezi Mungu, wamjue Mola wao wakiwa wadogo. Lakini wale wafuasi wa Plato wakaona waanzishe kitu kinachoitwa kindergarten level, kwa maana watachukuliwa wakiwa na level, wakiwa na umri mdogo, wataanzwa kufundishwa nadharia za philosophers. Sawa? There is no God and everything is a nature. Mafahamu? Kutoka kindergarten level mpaka anafika primary, mpaka university, mpaka secondary level, anafundishwa mwanadamu asili yake chimpanzi. Sasa huyu mtoe umwambie mwanadamu asili yake inatokana na 1 2 3 kwa mujibu wa Qur'an. Ufanye kazi kubwa ili uwaambie watu Qur'ani kweli ni mwongozo kwa watu. Mnaona kazi ilivyo nzito kwa wahadhiri wa mashehe walivyo na kazi nzito, hasa kwa nyinyi ambao mnaitwa wasomi. Wasomi wanasema hivi, ipo quotation moja inasema hivi, in certain origin the conception of supernature or religious ideas in general first of all it is hopelessness and is ignorant of man in faith the forces of nature. Mawazo ya kuwa yupo Mungu Chanzo chake ni kukata tamaa kwa mwanadamu na ujinga alionao mpaka ameshindwa kufikia malengo aliyoyaweka, akazusha kuwa yupo Mungu. So kuna kazi kubwa, ndio maana nasema hapa tusimame, muelewe wanafalsafa kwanza, nyinyi kama wasomi. Kwa kuna mwanafalsafa watatu anaitwa Aristotle, anaitwa Plato. He was 28 years when Socrates died. Huyu Plato alikuwa na miaka 28 wakati alipokufa Socrates. Akachukua ile nadharia ya Socrates akaanza kuieneza Plato. Baada ya kuieneza, akaja mwanafalsafa mwingine anaitwa Aristotle. Huyu studies under Plato, studied, alisoma elimu yake chini ya Plato. Ni among of great thinkers, lazima muelewe hapa, wanafalsafa ambao wameiathiri dunia kwa idea zao. Miongoni mwa wanafalsafa ambao ameiathiri dunia kuna mwanafalsafa anaitwa nani? Karl Marx. Karl Marx ni miongoni mwa great thinkers katika dunia hii ambaye nadharia zake zinafanya kazi na zitafanya kazi sana. Karl Marx. Karl Marx amezaliwa tarehe 5 mwezi wa 5, mwezi Mei, sawa, 1818. Karl Marx amezaliwa Mei, amekufa mwaka 1880 na Karl Marx. Karl Marx, philosophers, wanafalsafa wenzake wamemwita nani? Nini maana yake Kiswahili? Eh? Au nyinyi mnasomaga Kiingereza tu eti? Huyu kaitwa political thinker. Katika fikra zake ameiathiri sana dunia katika masuala ya kisiasa, mpaka akaitwa political thinker. Ni mtu mwenye fikra pevu katika masuala ya politics, masuala ya siasa. Are we together?
Yes.
Karl Marx idea zake ambazo zimepelekea leo hii kuiathiri dunia, nataka niwaeleze, niwaonyeshe athari za wanafalsafa. Sio watu wadogo, si unafahamu, wameikamata dunia. Karl Marx, sawa, kwa nadharia yake ameweza kuathiri nchi ya mwaka 1000 Februari mwaka 1917 na Oktoba mwaka 1927 nchi ya Russia ilitangaza rasmi kuwa ni nchi ya kikomunisti kutokana na nadharia ya nani? Angalia mtu mmoja anavyoathiri. Na si tu Russia, taifa kubwa Katika kile kipindi ilikuwa ni taifa tishio. Miongoni mwa nchi alizoziathiri Karl Marx ni nchi ya China. Imechukua mfumo wa Russia ambao unaotokana na Karl Marx. China, nchi ya komunisti. Na si hivyo tu, kuna nchi ambazo zimeathiriwa na idea ya Karl Marx, ikiwemo nchi gani? Cuba. Na nchi nyingine, nchi gani? Na nchi nyingine ni nchi gani? Mmemuelewa Karl Marx? Idea yake imefanya kazi duniani, imeathiri nchi hizi na nyingine nyingi. Ndio maana akaitwa political thinker. Lakini pia nimalizie katika kuwaelezea wanafalsafa iwe faida kwenu ili muwaelewe. Mbali ya kuwa wanafalsafa wa kizungu, nataka niwaelezee wanafalsafa wawili wakubwa duniani, great thinker. Among of great thinkers, philosophers wa Afrika ni watajie wangapi? Tuache kwa wazungu, tuje katika philosophers ambao ni great thinkers. Wa kwanza katika hao wawili anaitwa nani? Kwame Nkrumah. Kwame Nkrumah amezaliwa Septemba 1909. Eneo linaitwa British Gold Coast. Read all class. Sehemu hii leo inaitwa nchi gani? Kwame Nkrumah is among of great thinkers, among of philosophers. Mwanafalsafa wa pili niwatajie ambaye Mwafrika kaiathiri dunia pakubwa sana. Mwanafalsafa wa pili Mwafrika anaitwa nani? Julius Kambarage Nyerere. Ni katika wanafalsafa wakubwa duniani. Julius Kambarage Nyerere kazaliwa tarehe 13 mwezi Aprili mwaka 1922 Butiama. Ameanza elimu akiwa na umri wa miaka 12. Kasoma Musoma, kaenda kusoma Tabora, elimu yake ya juu akaipata Makerere University, Uganda. Nani Nyerere katika wanafalsafa? Katika wanafalsafa Nyerere amechukua masters ya arts.
Katika masters ya arts aliyoisoma Nyerere kama mwanafalsafa amechukua masomo matatu. Somo la kwanza, Julius Kambarage Nyerere amesoma nini? Amesoma nini? Ya pili amesoma nini? Na ya tatu amesoma nini? Political science. Kama Nyerere japo tunamuona sisi ni alikuwa rais wa Tanzania toka mwaka 1961 mpaka 1985. Lakini katika orodha ya wanafalsafa wakubwa, great thinkers, Nyerere yumo. Slogan yake katika utawala wake ambayo imetokana na Karl Marx kama nchi zingine Venezuela, China na kadhalika, ilikuwa yeye slogan yake ilikuwa ni ndio slogan ya Julius Kambarage Nyerere. Alikuwa ana promote socialism and education of self-reliance, ujamaa na kujitegemea. Huyu ndiye Julius Kambarage Nyerere ambaye among of great philosophers in the world. Mmepata picha ya wanafalsafa eh? Turudi kwenye maudhui. Dada yetu aliuliza swali, ikiwa wanafalsafa wanasema mwanadamu asili yake nyani, chimpanzi, nini mtazamo wa umbile la mwanadamu according to Quran? Isn't it? Si ndio hivyo hivyo? Sasa hapa mnisikilize vizuri hapa. Unaposema ikiwa wanafalsafa wanasema mwanadamu asili yake chimpanzi, huyu Charles Darwin na watu wake, lakini Uislamu unasema nini asili ya mwanadamu? Kwa nataka niwape tanbihi kitu kimoja. Sio wanafalsafa wote duniani wanakubaliana na Charles Darwin, japo ni wao na wao ni philosophers. Naelewa vizuri eh? Kuna kitengo maalum katika elimu ya philosophy kinaitwaje?
Metaphysics.
Tulisoma epistemology. Sawa, moja katika vitengo vya elimu ya philosophy kinachoelezea mwanadamu anapata vipi maarifa yake. Imeeleweka hiyo? Sasa nakuja kwenye kipengele hiki ili nije nijibu swali. Sio wanafalsafa wote wanapinga hakuna Mungu, na si wanafalsafa wote wanakubaliana na Darwin kwamba mwanadamu asili yake nyani. Not all. Lakini kuna kitengo katika elimu ya philosophy kinaitwa metaphysics. Metaphysics is a branch of philosophy Which deals with nature, what exists in the world. Metaphysics is a branch of philosophy which deals with nature, what exists in the world. Ni kitengo cha elimu ya falsafa, philosophy, ambacho chenyewe kinashughulika na nature, asili ya vitu vilivyopo katika dunia hii. Vina aya, vinafanya discussion, vinafanya research, ikiwemo question, is there a God? And what is the origin of human being? Hichi ni kitengo cha philosophy kinachojadili na kufanya utafiti, hivi Mungu yupo? Na nini asili ya mwanadamu, ya kuumbwa kwa mwanadamu? Tunafahamu? Kwa maana hiyo sasa, ili kipengele hiki cha philosophers, cha hawa metaphysics kieleweke, nataka nikuainishie vitu viwili. Sasa choice itakuwa kwako. Sawa? Uingize akilini kitu kinachoitwa creation of man, umbile la mtu alivyoumbwa, asili ya mwanadamu according to philosophers and creation of man according to Quran. Sasa wewe utaangalia kama mtu ambaye wanafalsafa wanasema milango tu ya fahamu haitoshi mpaka ufanye research. Sasa tunaingia wewe mwenyewe ufanye research. Katika research hiyo ifikie kwenye eneo la ubongo kwa mwanadamu. Mwanadamu katika ubongo wake, katika forebrain, midbrain and hindbrain, kuna kitu Kiarabu kinaitwa lubu. Umefahamu? Katika umbile la mwanadamu, kwenye ubongo wa mwanadamu wa milango ya fahamu, Mungu kuna kitu amekiumba kikaitwa lubu. Na tunaambiwa hivi, fattaqullah, mcheni Mungu, ya ulul albab, enyi wenye lubu, wenye akili ya kufikiri na kutoa maamuzi. Tunafahamu? Inna fi khalqi samawati wal ardi, katika kuumbwa kwa mbingu na ardhi, wa ikhtilafi llaili wan nahar, na kutofautiana usiku na mchana, la ayati, ni dalili ya kuonyesha uwepo wake Mwenyezi Mungu kwa watu gani? Kwa hiyo nataka niainishe creation of man according to philosophers and the creation of man according to Quran. Kwa mfumo wa elimu ya philosophy katika branch ya metaphysics, mwanadamu umbile